Huko visiwani Zanzibar, waumini wa dini ya Kikristo wameshauriwa kuitumia sikukuu ya Pasaka kwa kuendelea kushirikiana na vyombo mbalimbali vya dola katika kuendeleza amani ya nchi pamoja na ulinzi wa mipaka ili kuepuka matukio ya kigaidi yanayogharimu maisha ya raia wasiokuwa na hatia. Wito huu umetolewa mjini Unguja na baadhi ya viongozi wa dini ya Kikristo na waumini wa dini hiyo katika ibada Pasaka iliyofanyika katika maeneo mbalimbali kisiwani Unguja. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Ni sala ya ibada ya Pasaka katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT ushirika wa Zanzibar Kwerekwe mjini Unguja, ambapo waumini wa KKKT kutoka sehemu mbalimbali nchini walikusanyika kwa ibada maalumu ya kukumbuka ufufuko wa Bwana Yesu Kristo. Kikubwa ambacho kilichoweza kuibuka katika sala ya Pasaka ni suala la kuzingatia kudumisha amani na utulivu Tanzania ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. Kutokana na jambo hili kuwa muhimu, waumini hawa na viongozi wa dini ya Kikristo wa madhehebu mengine wametoa ombi maalum kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kulinda mipaka yake, hali kadhalika na kuimarisha amani na utulivu ndani ya mataifa yao.
Tumeshuhudia wiki iliyopita maafa makubwa ya hovyo kabisa kule Garissa, Kenya, wameangamiza watu zaidi ya 150. Lakini ndio unapoona mwenzako akiwa katika hali ile, wewe una amani, unamshukuru Mungu sana kwa amani. Na ndio maana nawapongeza sana viongozi wa Zanzibar kwa kuendeleza amani na kuitunza amani. Amani ni muhimu sana, na mimi napenda kuwaomba Wazanzibari washirikiane kuitunza hii amani.
Kwa unaona kwamba hata jirani yako akiwa na matatizo, wewe unaathirika, utake usitake. Somali they've got problem, matatizo yale sasa yanaathiri Kenya. Wakenya wamekwenda Somali labda wakidhania wanakwenda kusaidia ile nchi iwe na utulivu, lakini sasa ime backfire na wanaoathirika ni raia, watoto wasio na hatia.
Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa hili la KKKT Kwerekwe mjini Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.